Ninaamini ambacho nakiamini mimi, kama ameweza kununua Rolls Royce hawezi kutapeliwa ndege. Diamond yule ni Mswahili haswa, hawezi kutapeliwa bilioni 4 akaja akakaa kimya hivi bwana. Sina imani hiyo. Huenda labda kuna kiasi kidogo ametapeliwa, labda alikuwa ameanza process, lakini hata bilioni haifiki. Si we Diamond atatapeliwa bilioni 4, we Diamond unamjua unamsikia wewe.
Asamehe.
Au sio Diamond mnamuongelea? Diamond huyu awe hawezi kusamehe bilioni 4 wewe. Kwamba atakuwa na bilioni 100 zimekaa benki tu hazina kazi asamee bilioni 4, hapana.
Binafsi kuliamini.
Sina uhakika, na kama alishaenda mpaka serikalini imeshindwa kumsaidia au uongo. Ukitapeliwa lazima kama mpaka serikali umehusisha, lazima mhusika apelekwe mahakamani, aanze kulipa kidogo kidogo.
Na pia kwenye hiyo interview Diamond tumemsikia anasema kwamba mhusika ambaye alikuwa anataka wafanye naye hiyo biashara mzungu yupo hapa hapa Tanzania, kwamba yupo na ameamua,
Na umemsamehe awe Diamond, sio Diamond jamani. Labda atakuwa amemloga sio mzungu, maana sio Diamond namjua mimi. Alafu pia nilisikia imehusisha labda kuna manager zake, management naye wamehusika, labda ndo maana akaisamee.
kuna watu wake wa ndani.
Lakini sio bilioni 4 wewe. Kama siana bilioni 4, mimi kipa bilioni 4 sasa hivi sifanyi kazi tena, nakaa nakula bata tu sasa hivi. Hey, bilioni 4 ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi sana. Tuwezi kubali kutapeliwa kirahisi.
Kwenye hilo unaamini Diamond ametupiga kamba?
Ametupiga kama kwa sababu ametuambia alikuwa anaagiza ndege na helikopta.
Helikopta alikuwa ashalipia kesi, ilibidi itangulie kuja wiki moja tu,
Akaambiwa sasa anatakiwa ongeze hela ya ndege, ndo akasanuka kwamba anatapeliwa eti akagairi. Wewe. Wewe Diamond awe anataka kununua ndege asipande, akaenda kwenye nani wa ndege kule akachukua ndege aka.
akaenda kukagua macho kwa macho,
Atupe stories zingine bwana.
anakuchosha,
Mimi ananichosha hapo, hapo sitaki. Hapo ndo maana namuonaga Mwijaku kuna muda anasemaga ukweli. Kwa sababu hapo ni uongo. Wewe Diamond ananunua ndege asipande, asipandie ndege akaenda kuichukua.
akaenda kuikagua,
Wewe unamjua Diamond, unamsikia wewe. Hiyo sio, hiyo mimi siamini kwa kweli.
hatari.
Labda wanaoamini waendelee kuamini, lakini mimi simwamini.
Kwambia wote wa mjini, ndugu zako Juma Lokole, wewe Maimartha, moja ya story ambazo mliwahi kutuletea ni kuhusu Zuchu kuwa mjamzito. Kwenye interview ya jana Diamond kaligusa pia hilo swala na akisema kwamba anaendelea kula karanga. So wambea wanajiuliza kwamba ina maana inawezekana kumbe bado Zuchu sio mjamzito.
Hapana, si amesema anataka watoto 10. Kwa hiyo kwa watoto 10 bado hawajatimia, ndio maana nakwambia bado anaendelea kula karanga sababu naye umri unaenda.
Sasa karanga alafu mtu ni mjamzito si?
Yani ile anamaanisha kwamba anaendelea kula karanga pale ambapo anapokuwa anataka mtoto. Na watoto wanatakiwa 10. Sasa hivi kama tukisema kwa haraka haraka na kama labda 6 au 7. Kwa hiyo bado safari ni ndefu.
Hilo ujauzito
Na mimi natamani watoto waliobaki azae na Zuchu tu. Asilete mambo mengi.
asitokee mwanamke mwingine.
Kwa sababu mwanamke ambaye amemuoa anaishi naye, basi azae na Zuchu. Sio azae tena mwanamke wa nje, mtoto anakaa sio wa Tanzania tena ni wa nje. Azae ni wa mtoto ambaye hapa kila siku akiamka anamuona.
Baadhi ya comment nimeona pia zikikumention kwamba huwa unaumbuka tu bwana, unawaletea watu story alafu mwisho wa siku wenyewe wanakupiga chenga. Diamond pia akagusia issue ya V ambayo alihusishwa kwamba alimpangia nyumba akisema kwamba anamheshimu sana Kiredio na hajawahi kuwa na mazoea kabisa na V.
Ya, inawezekana ni kweli, lakini story ilipotoka kwa mara ya kwanza ilitoka kwamba Diamond ndio kampa kodi. Hawakusema kwanza ametoka naye kimapenzi, kamsaidia kulipa kodi V. Na mimi nilipoipokea kwa mara ya kwanza nilikuwa nawaambia hata kabisa hata watesi kwamba kama kamlipia kodi V anaweza kunilipia mimi, is not an issue. Labda amemsupport baada ameona ametoka kwenye changamoto ya kugombana na Kiredio, amesupport kama kijana. Lakini akaja kutokea mtu mwingine Issa Tambuu. Inasemekana Tambuu naye kamwekea kodi ya milioni 30. Sasa kumbe ikaonekana kwa Diamond sio ukweli. Na yeye mwenyewe ameshakana. Kwa hiyo tumebaki na Tambuu. Tambuu anasema sio kweli, lakini chawa wake namba 1 unamsikiza chao utamsikiza boss.
Tambua
Chawa wake namba 1 anasema kamlipia kodi, kampa milioni 30.
Sawa, anasema ni kweli.
Ni kweli kampa milioni 30 cash. Sasa tutasikiliza wapi?
Yeye mwenyewe anasema hapana.
Hapana. Sasa matajiri tunawaangalia tu. Ila tajiri huwezi kumwambia umemshika na mwizi, huwezi kumkamata umemshika kwambia mimi mwizi, mpaka umshike na ngozi. Kwa hiyo mimi namsikiza Doto bwana.
Tulikuwa tunajaribu kuangalia kudadavua hicho ambacho kimefanyika jana kwenye interview ya Diamond. Ni mambo yalikuwa ni mengi sana, nadhani hatuwezi kuyagusa sana yote, lakini yale ambayo kidogo yana uzito wake tunaweza tukayagusa. Diamond kuomba collab kwa Alikiba.
Nadhani mimi hiyo nimeichukulia positive sababu namba 1 ni ameshachoka sasa mambo ya kugombana, ameona hayana faida.
Kwa sababu ukiangalia Diamond akitoa nyimbo haiposti hata Crown FM wala nini. Kwa hiyo inaonekana upande wa pili sasa hivi ndio una beef na Diamond. Lakini Diamond ashakunjua. Alikiba wametoa nyimbo hiyo ya finali, kashiriki kwa Alikiba ndani, lakini Wasafi TV imepost kusupport muziki. Yaani imeshatoka kwenye bwana hizi beef hazina maana, sasa hivi tuna support industry. Na Diamond anafanya hivyo kwa sababu ameshaona na muda mfupi. Mimi nimeshangaa yeye kulilia arena kati ana muda mfupi sana kwenye game. Kuna watoto wanakuja wadogo. Anatakiwa hao ndo wakae wanapambana kwa ajili ya hiyo arena. Sasa wanaona wanapambana kati muziki wenyewe hauwalipi. Yeye Diamond muziki ushamlipa. Akiamua kusema sasa hivi mimi nakaa ni ile shushu, sawa. Kwa sababu mimi sioni kama Diamond arena sasa hivi itamsaidia. Ana muda mchache tu ataacha kuimba.
Watu wanaona kama nafasi yake jamaa bado ni kubwa.
Hapana, ana muda mchache sana kwenye game sasa hivi Diamond. Hata Alikiba ana muda mchache sana kwenye game.
Sasa watu ambao walikuwa wanawatazama na kuwatupia jicho kina Harmonize tena ndio hivyo. Kuna muda wanasema Harmonize mwenyewe anazingua, watu wana matumaini naye, alafu
Tusimkatie tamaa Harmonize kwa sababu bado yuko kwenye kipindi chake. Na yeye tukishaona anaitafuta 40 tutamwambia bwana shughuli yako imeshaisha. Wewe sasa hivi imba imba umalizie kipindi chako. Kwa sababu sasa hivi bado yuko kwenye nafasi yake. Yeye anatakiwa ajitengeneze yeye kwa nafasi yake hapa. Kama na yeye sijui atatafuta bifu na Rayvanny watengeneze bifu la mchongo waende mjini, it's okay. Ni sasa hivi kama nani kwenye upande wa mpira unapotafuta wapinzani wengine zaidi ya Cristiano Ronaldo na Messi. Sasa Diamond na Kiba tuwatoe, tuanze kutafuta watu wengine ambao watabeba tena tasnia. Unajua ile bifu la Diamond na Alikiba lilisababisha Diamond akaenda kutoboa kimataifa, zilisababisha Diamond akaenda kutafuta makolabo ya international. Ona sasa hivi ka relax, anatoa muziki wa kawaida, hatumii nguvu kubwa kwa sababu hamna competition tena. Alikiba huyu ndo huyo, hata anaweza akatoa video moja, anaweza asiimbe kabisa. Kwa hiyo hamna competition, ila competition anasaidia game ya muziki, wasanii wana fight. Unaona huyu anatafuta kwenda kimataifa ili mradi ni mzidi huyu, na ile inasaidia nchi inatambulika kimataifa. Competition mimi nazipenda, nazitaka, zinasaidia game. Watu wasifikirie kwamba competition ni kwamba kutukanana, kugombana, kufanya nini, hapana. Competition kwa ajili ya kukuza tasnia. Watu wanapenda kusikia drama kila siku.
kwenye hilo jicho la international comment za wengi pia ni kwamba sasa ukimtoa Diamond inaonekana ndugu zako sasa wengine pia kama punzi ni ndogo sana.
Imeisha. Ndio maana nakwambia wanatakiwa wawe na ushindani ili mradi waweze kufika huko, kwa sababu umeona Diamond alipotea kwenye nani? Kwenye Wasafi, watu wakisema imekufa, imeisha, haina issue. Lakini kumbe kaona Alikiba kaja hapa kaingia tena kwenye tasnia ya uandishi wa habari na utangazaji kwenye media, akafungua media kodi nyumba nzima kama yeye alivyokuwa anafanya. Sasa kaona sasa hapa tunaenda kushindana. Kama yeye kaja hivi kama vile vile mimi nilivyokuwa, ngoja sasa hivi mimi ni yeye. Wasafi iko worldwide sasa hivi. Kwa hiyo anajua mpaka Alikiba aje ajipange aje worldwide ni lini. Kwa hiyo kaona huyu kashakuja kunisogelea hapa, ananipumulia hapa nyuma yangu, ngoja mimi niondoke nifanye iwe kimataifa zaidi. Huyo anasema Wasafi inaonekana Ulaya sijui wapi au mabara ya mengine huko. Hiyo ni idea nzuri. Kwa hiyo Diamond akiwa anaona ana compete zake nyuma, anatafuta mbali zaidi. Na hiyo ndo tunaotaka kwenye game
Sawa bwana, tumegusa sana huko, nadhani mambo machache hapo, mambo kadhaa mjini. Tulikuwa tumefanya interview pia bwana na Nana Dolls, naye ana mambo yake mengi mjini bwana. Moja story aliyotuambia ni kuhusu kuachana na mwanaume wake ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, na sababu ya kuachana tu ni kwamba aliulizwa kwamba anahitaji aolewe ili aachane na kila kitu kwenye maisha ya mitandao, kwa maana aache kazi za sanaa na nini ili aolewe, au aache kuolewa aendelee na maisha yake. Akachagua kuendelea na maisha yake. Mwanaume ambaye alitoka kumnunulia gari Range na alikuwa anampa maisha, anamhudumia vizuri. Unaamini kwamba ilikuwa ni rahisi kwa Nana Dolls kumwacha mwanaume kisa kwa sababu hiyo?
ya mitandao ya kuendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Nana Dolls kakwepa tu swali bwana. Nana Dolls ameachwa. Si ndio unamzungumzia yule alimwacha, alimpenda wiki mbili baada ya kumuona msikitini, kaenda msikitini.
Yeye pia ametuambia walikutana msikitini.
Yule alikuwa ni mume wa mtu. Alafu mbona Juma ashaongea? Yule mume wa mtu ameenda naye kula bata naye Dubai, karudi naye hapa, ile Range Rover Velar kanyang'anywa na mwenye mke. Sio yule aliyempa ile gari.
Mwenye mke.
Mwenye mke ndo kamnyang'anya ile gari, kaichukua na kaondoka nayo, kwa sababu alipewa gari Range Rover Velar milioni 200, hana kadi. Mwenyewe kaja kuichukua kaondoka naye. Sasa akiniambia kwamba ni kwamba aliambiwa achague kati ya social media na
Yaani ngoja kwanza Kerry, mwanaume ambaye huyu ambaye anatuambia ameachana naye sio ambaye alimpa ile gari Range.
anamzungumzia, maana Nana Dolls ukimwongelea naye ana wanaume wengi.
Huyu sasa ambaye hajakaa naye hana, anasema hata mwezi haujafika.
Hata mwezi haujafika wameachana. Namzungumzia yule alimpa Vela wa mwisho kumpa Vela.
Achana na huyu aliyemuoa Babati huko. Huyu aliyempa Vela ni walikutana msikitini, ni mume wa mtu ambaye ndo alimpa zawadi ya Range Rover Velar, akamtoa akampeleka Dubai, mtoto akajimaliza kule, akasema jamani, mwangalie huyu ngozi yake kama mzungu. Akimwangalia mweupe anapagawa. Yule yule walivyorudi huku waliachana. Hajakaa wiki mbili na Nana Dolls anaolewa. Kwenye kuolewa na Nana Dolls kalipiwa mahari. Umeona nguo alizoposti za Idi Mbaraka za kutuishi Idi, zile ndo nguo zilikuwa kwa siku ya harusi yake. Ndo akaposti
Ah, Kelly, jua bwana, siku ambayo anaposti kuishi watu Idi.
Idi. Alivyoolewa kuposti kitu. Ila ilivyofika siku ya Idi ndo alikuja kuposti zile, alivaa nguo ya kijani na gold gold. Ile ndo nguo alivaa siku ya harusi yake, anaolewa, alitolewa mahari milioni 10. Mtu wa migodi, sijui yuko chini, sijui Babatu.
Anasema sio Mtanzania kabisa na wala hata Kiswahili hajui, mwanaume wake ni mtu wa Dubai. Huyo mwanaume.
Hapana. Asitake wambea, maana wambea sisi bwana, unavokataa ndo wanavotuletea details zako. Kwa hiyo usitaki kubishabisha. Na Nana Dolls kanunua gari Defender, wambea tushapata taarifa.
Na story pia ya Defender, tuje pia kwenye story ya Defender, anatuambia kwamba kazi zake za matangazo anazozifanya ndo amepata pesa hiyo ya kununua Defender.
Shindwa ulegee wewe. Kazi za matangazo gani?
Deals anazofanya.
Juma anafanya matangazo kila kukicha, anapinduka juu chini, anageuka, ameenda China wapi, lakini amenunua Prado, amepewa Prado bure, sio kwa hela yake kutoa. Yaani Juma hawezi kutoa milioni 130 kununua Prado, na anafanya matangazo kila siku. Na Nana Dolls ya matangazo 12. Aseme ndio ununue Defender.
Kanunua Defender.
Ah, wewe mume wake anamfanya kazi kwenye mamigodi huko. Ndo kamnunulia hii gari na kamlipia kila kitu, hajatoa hata 100 pale. Wewe na Nana Dolls anafanyaga vitu kwa hela yake. Ah, wewe ile gorofa pale yenyewe ameijenga. Nguvu yote.
Gorofa pia alianza yeye, anasema mtu akaja kumalizia.
Ah, semi labda kwa hela yake mimi nikimkadiria hela yake, kwa sababu kuna maisha, kuna kupewa tangazo, alafu kuna maisha unayoishi bado yanakula hela. Kwa kumkadiria yeye labda kanunua kiwanja.
Kanunua kiwanja. Ila nyumba wakajenga wengine.
Ile hiyo nyumba wamejenga Wakurungwa. Mwanzo mpaka
Lakini story ya Defender pia ni kwamba amenunuliwa, sio kajinunulia.
sio kajinunulia, kanunuliwa na mwanaume aliyemuoa, ndo zawadi ya ndoa ile imeingia juzi mjini.
Mambo ni mengi sana.
Muda
Sawa bwana Kelly, wewe ni mtu ambaye unazipata dondoo nyingi, kuna yale mambo ambayo inawezekana kwenye mitandao yani hayajaja bado public, watu tukayafahamu, lakini nyie anakuwa amewafikia. Lile ambalo limekufikia na watu pengine bado hawalifahamu sana, na unaweza ukatumwagia na linamhusu.
Mbona sasa hiyo ni chokochoko.
Mambo bwana, unakuta hayajapamba moto.
Mambo ni mengi ndugu yangu. Ah, mimi sasa hivi mambo mengi naona mengi yashaongelewa, hakuna jipya.
Hakuna jibu
Mengi yashaongelewa.
ambalo hatujalipata bado.
Lakini ambazo watu wanapenda kuwasikia sasa hivi, watu ambao nimefuatilia watu wanapenda kusikilizwa sasa hivi kina Teresa. Yaani kuna watu wadogo dogo wanapenda kusikilizwa kama kina Teresa. Vlog sasa hivi zimekuwa habari ya mjini, watu wanashindanisha vlog ya Paula na vlog ya Fahyvanny. Yeah, which is good kwa sababu bila competition kiukweli mambo hayaendi. Lazima kuwe na competition kama nilivyosema awali ili vitu vikue. Lakini kama utakuwa ni mtu maarufu unachukia competition, hautofika popote.
Hivi idea ya kwanza wa kwanza na ile idea ilikuwa ni nani? Ni Paula au ni Fahyvanny?
Mimi mbona sioni kama ndo wao walikuwa kwanza. Wa kwanza mimi nilikuwa najua ni nani. Alikuwa anapostiki kama atakuja na vlog ila hakuja nayo. Yule alibadilisha pua yule Shiskiki. Yeah, yule ndo niliwahi kuona cha kwanza na idea ya vlog. Alafu ya idea ya vlog ni kwamba tu imekuja huku kwenye mitandao YouTube. Lakini mara ya kwanza tulikuwa tunatarajia tuone maisha ya kina Diamond, tulikuwa tunasema wanakuja na reality show. Ndio hizo wanazita vlog. Maisha yao, umeenda wapi, umekula nini, umefanya nini, hizo. Kwa hiyo ni idea ambazo zipo. Sio kwamba mtu eti amekuja nayo ndo ya kwake.
Niliona kwenye video moja kwa Fahyvanny, niliona comment watu wanasema huyu naye anapenda penda kumuiga Paula.
Watu wana competition kwa sababu si ile ile, ila sio kwamba Paula ndo ameanzisha vlog. Vlog zilikuwepo bwana. Yaani vlog zipo muda mrefu. Alafu sisi wa Tanzania tuko nyuma. Wakenya wenzetu vlog sasa hivi kuna watu wanaishi kwa ajili ya vlog tu. Wamekuwa maarufu, wanatengeneza hizo vlog, alafu kwenye hizo vlog kuna maisha ya reality, kuna maisha ya kuigiza, kuna maisha watu wanapenda kuwafuatilia. Sijui amebeba ujauzito, amekaa na ujauzito mpaka amejifungua, unaona siku ya delivery kwenye hospitali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na mpaka wadada ambao tunawafuatilia macouples nyingi za Ulaya tunazoziona TikTok, YouTube, tunafuatilia vlog zipo. Tanzania tu ndio tulikuwa nyuma na tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu vina gharama.
Umesema kuna maisha ya kweli, kuna maisha ya kuigiza. Na niliona moja ya comment ni kwamba Jumba bwana alilolionyesha Fahyvanny kwamba ni sehemu, ni hoteli, sio nyumba ambayo anaishi kama ambavyo ameonyesha sehemu sijui anapoweka nguo za Rayvanny, anavyoenda kupasi na nini. Ukweli unavyofahamu ipo kwenye lile jengo jinsi ulivyoliona.
Kiukweli kwenye lile jengo mimi nimeona ni apartment, nisiwe muongo. Ehe, lakini sijajua lengo lilikuwa la nini, la dhumuni yake, kwa sababu walisema wamecompete na ya Paula kwamba room tour ya Paula ndio huyu amekuja kufanya Fahyvanny. Sasa yule ni vlog na huyu ni vlog. Kwa hiyo kuna vitu lazima viwe vinashabiana. Ila kwa Fahyvanny hakuna ureality kidogo, yaani utwist kidogo kwenda kwenye ureality. Watanzania wanakupenda kama unaishi reality. Kama utafeki haitokuja kuwa kazi nzuri. Wataenda watakuchoka, wataona huyu bwana anaigiza sana, watakuacha. Lakini kama anataka iwe kweli, iwe kweli ni maisha yake halisi. Kwa sababu kama ni kabati ilikuwa ni ya kuishi, ina kanzu hizi, nikajua tu hizi hii ni apartment. Itakuwa tuone nguo zingine. Yaani hata kama ni kufeki basi ukiwa unaweka kidogo uongo, weka na uhalisia. Ungebeba nguo ukazimwaga kule, mtu anaona kabisa huyu ili kabati hapa sio sehemu ambayo kukaa siku moja. Kanzu moja ya mtoto na baba, kabati limeisha, kabati kubwa lile vile. Hajapanga kitu kingine, hamna kisaa, hamna kiurembo, hamna kinini. Mimi nikaona kabisa hapa tushapigwa changa la macho hapa. Room kikweli kama kweli angekuwa ameipangilia ile uhalisia ule wenyewe kwamba ni room ya kuishi yeye na mume wake, bwana ingekuwa ni bonge moja la room. Yaani ya Paula na Marioo ingeenda kusoma. Room kali imepangika, haina vitu vingi, ina mashuka mazuri, kitanda kizuri, yani imekamilika kila kitu, lakini tu imekuja kuonekana ni apartment, sio nyumba yao ya kuishi. Sasa na yeye afanye gharama zozote aende akaishi pale. Hapo ndo atakuwa ametumaliza.
Walimwengu wanaosema ana force sana, kama analazimisha sana mahusiano yake na Rayvanny. Wewe unaionaje?
Kwa sababu Rayvanny harespondi vizuri kwa Fahyma. Unamwona Fahyma anafanya vitu romantic, lakini Rayvanny anafanya ndo kama wanasema Wanyakyusa wana shida, wanaume wa Kinyakyusa. Lakini mbona kuna wengine wako romantic? Rayvanny anataka aonyeshe anampenda yule binti kwa sababu kwenye mahusiano yao unaonekana Fahyma ndo ana fight kwenye hilo uhusiano, ila Rayvanny anakiamua ana move on, anaenda anatoka mtembea na mwanamke mwingine, akirudi Fahyvanny huyu hapa. Kwa hiyo Rayvanny atuonyeshe kwamba anampenda yule mwanamke. Kwanza amuoe, pili awe na kauli nzuri kwa katika vlog yao kuna kauli ambazo anazitoa Rayvanny kama hataki kuongea vile, ndio zinafanya zinawapa doubt wa Tanzania. Mbona kama anamjibu vibaya, mbona kama huyu hataki kuonekana kwenye ile, kama analazimishwa kuongea. Kwa ile inawakata sana watu wengi.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.